Hii ni HMG Africa, Back to Home Sweet Home Africa Movement. Karibu ndani ya HMG Africa, karibu tuendeleze makala yetu kuhusu historia ya Israeli tangu mwaka wa 1948. Leo tutaangazia vita vya siku sita. Kwa hayo na mengine mengi, karibu ndani ya HMG Africa. Madai ya Waisraeli yanaanzia katika misingi ya kidini, ambapo katika Biblia, kitabu kinachojiita kitakatifu cha Wakristo na Wayahudi, kitabu cha kwanza cha Nabii Musa kiitwacho Mwanzo sura 12, inaonyesha jinsi Ibrahimu alivyoitwa na Mwenyezi Mungu ili kumtumikia. Eneo hilo la Palestina zamani lilijulikana kama Kanaani, ndiyo chimbuko la dini kuu tatu zenye msingi wa Ibrahimu, ambazo ni dini ya Wayahudi, Ukristo na baadaye Uislamu. Dini ya Wazayuni yenye msingi ya Biblia Agano la Kale, likianzia na vitabu vitano vya Musa, Mwanzo, Kutoka, Hesabu, Mambo ya Walawi na Kumbukumbu la Torati. Ukristo ukianza misingi yake katika Agano la Kale hadi Agano Jipya, na Uislamu ukishika vitabu vinne: Torati ya Nabii Musa, Zaburi ya Nabii Daudi, Injili ya Isa bin Mariam au Yesu na Qur'ani ya Muhammadi. Ibrahim mwenyeji wa Uru wa Ukaldayo, Mesopotamia, leo yafahamika kama Iraki, wa kabila la Waebrania, anahama kutoka Iraki na kwenda Harani, Syria, na baadaye kuelekea Kanaani, Uyahudini huko, ambapo Mwenyezi Mungu anamtokea katika njozi na kumwambia Ibrahim kuwa ardhi yote hiyo amepewa yeye na uzao wake, na kuahidiwa baraka, yaani kubarikiwa kwa kila atakayembariki, na kwamba jamaa zote za dunia zitajibariki. Pamoja na ahadi hiyo, Mungu anamwambia Nabii Ibrahim kuwa uzao wake utakwenda utumwani Misri kwa miaka 4 hadi kizazi cha 4, ndipo atakapookolewa na kupandishwa Kanaani, yaani Palestina. Mizizi ya ugomvi huo inaanzia karne ya 19 wakati wa vuguvugu la utaifa la Uzayuni na Uarabu, Arab Nationalism. Vuguvugu la Wazayuni, Jewish National Movement, lilianzishwa kuwa la kisiasa mwaka wa 1892 dhidi ya Urusi na Ulaya. Mkakati ulianza kwa Wazayuni wote popote walipokurejea katika nchi ya Palestina, ambapo walipachukulia kuwa ndio nchi yao ya asili, lakini kiuhalisia sio watu wa pale, wenyewe ni watu kutokea huko nchini Urusi. Katika kutimiza azima yao ya World Zionist Organization na Jewish National Fund, walihimiza uhamiaji na kufadhili ununuzi wa ardhi chini ya utawala wa Ottoman na Uingereza katika Palestina. Mgongano huo ukianzishwa na Uingereza kwa kile kilichofahamika kama Hussein McMahon Correspondence na Balfour Declaration ya mwaka wa 1917 na kufuatiwa na milipuko ya mapigano ya mara kwa mara kati ya Wazayuni na Waarabu katika eneo la Palestina. Hakuna asiyekumbuka moja ngano ambayo inasimulia jinsi kiongozi wa Nazi Adolf Hitler alivyowafanyia Wazayuni kwa maangamizi makuu ya Nazi Holocaust, ikiwa ni jitihada ya kulifuta taifa hilo la Kizayuni. Azimio la Umoja wa Mataifa la mwaka wa 1947 lililizia kugawanywa kwa nchi ya Palestina kwa Wazayuni na Wapalestina, ambapo Wazayuni walikubali na Wapalestina wakiungwa mkono na Umoja wa Nchi za Kiarabu walikataa na kusababisha kuzuka kwa vita baina yao. Vita hivyo viliwafanya Wapalestina kuhama na kukimbilia nchi za jirani, nchi za Kiarabu, wakiwa kama wakimbizi, yani Al-Nakba. Israeli ilijitangazia uhuru wake Mei 14 mwaka wa 1948. Kufuatia uhuru huo, mataifa ya Kiarabu Misri, Lebanon, Syria, Jordani na Iraki yalivamia Israeli na kuzuka vita ya mwaka wa 1948 ambayo ilifahamika kama Arabu Israeli War. Israeli iliibuka kidedea, ikayateka maeneo zaidi ya ramani ya awali na kugawa mji wa Yerusalemu. Mwaka wa 1964 Wapalestina walianzisha chama cha Palestinian Liberation Organization PLO ambacho hakikutambuliwa na Israeli. Katika vita siku sita ya mwaka wa 1967 vya Israeli na Waarabu, ambavyo Israeli ilishinda kwa kishindo, ikiacha hasara kubwa kwa maadui zake, vilifanya nchi hiyo kujiongezea ukubwa mara tatu ya ule wa awali. Siri ya ushindi wa vita hiyo inaelezwa kwamba ilitokana na mbinu na maandalizi mazuri yaliyokuwa yamefanywa, na hasa ni kule kuvamia kabla adui haja kushambulia.
Kama wangesubiri washambuliwe, basi Israel ingefutwa katika ramani ya dunia kama Waarabu walivyokuwa wameazimia, kwani Israel haikuwa na uwezo wowote mbele ya Waarabu. Vita hivyo vya mwaka wa 1967, Israel ilipigana na Misri, Syria, Lebanon, Jordani zikisaidiwa kijeshi na Sudan, Iraki na Algeria, nchi ambazo zilipeleka askari na silaha. Urusi ikasaidia mataifa hayo kwa wingi wa silaha. Kabla ya vita, mataifa ya Marekani, Uingereza na Ufaransa yalipeleka silaha kwa Israeli na kuifanya isiwe na wasiwasi katika matumizi ya silaha. Nini chanzo cha vita hiyo? Israeli na majirani zake walikuwa wakiishi katika hali ya uhasama tangu mwaka wa 1948 baada ya azimio la Umoja wa Mataifa la mwaka wa 1947 lililoamuru kugawanywa kwa nchi hiyo. Waarabu walikuwa bado wanayo hasira juu ya uwepo wa taifa hilo Mashariki ya Kati. Viongozi mbalimbali wa nchi za Kiarabu waliazimia kuifuta Israel kwenye ramani ya dunia, kwa maana Israel walikuwa ni wavamizi wa maeneo hayo, kwani wao walitokea huko nchi ya Urusi na Mashariki ya mbali zaidi. Israel iligombana na Syria ilipoanza mradi wa ujenzi wa miundombinu ya maji ya kuyatoa mto Jordani na kusambaza katika nchi hiyo. Jeshi la Syria likatumia milima miinuko ya Golan iliyopata futi 3000 juu ya Galilaya kushambulia vijiji na mashamba. Mashambulio ya Syria yaliongezeka sana mwaka wa 1965 mpaka 1966. Israeli ikilalamika Umoja wa Mataifa, ambapo ulisisitiza kuacha mapigano bila kuchukua hatua yoyote kwa Syria, ambapo hata ulipotoa azimio la kulani mashambulio hayo yalipingwa kwa kura veto na Urusi. Mashambulizi haya yalienda sanjari na vitendo vya kigaidi dhidi ya taifa hilo, ambapo mwaka wa 1965 Rais wa Misri Gamal Abdel Nasser alisema, hatutaingia Palestina, nchi ikiwa imefunikwa kwa mchanga bali damu. Baada ya miezi michache, rais huyo wa Misri Gamal Abdel Nasser alisema azima ya Waarabu ni kuona taifa la Palestina likikombolewa. Kwa kifupi ni kuiondoa dola ya Kiyahudi kwa maangamizi ambao ni wavamizi. Aprili 7 mwaka wa 1967, Syria ikitumia ndege aina MiG-21 ilizokuwa imepewa na Urusi ilishambulia vijiji vya Kibutzim kutokea minuko ya Golan. Jeshi la Israel lilitungua ndege 6 za Syria. Urusi iliipa taarifa isiyo sahihi Syria kuwa Israel inajiandaa kwa vita, licha Israel kukanusha, lakini Syria ilijipanga ikiweka makubaliano ya ushirikiano na Misri. Tarehe 15 mwezi Mei mwaka wa 1967, siku ya uhuru wa Israel, majeshi ya Misri yalivuka kuelekea Sinai karibu na mpaka na Israel, ambapo siku tatu baadaye tarehe 18 jeshi la Syria likajipanga kwa vita katika milima Golan. Baada ya majeshi ya Misri na Syria kujipanga kwa vita, Gamal Abdel Nasser aliamuru jeshi la Umoja wa Mataifa UN Emergency Force UNEF lililokuwa Sinai likikinga Israel tangu mwaka wa 1956 kuondoka mara moja bila kushirikisha umoja huo. Mei 22 Misri ilifunga mlango bahari wa Tiran na kuzuia meli zote kutoka mashariki kuingia Israel na kuzuia meli za Irani zilizokuwa zinapeleka mafuta ya petroli na kuifanya nchi hiyo kutokuwa na njia inayopitika, uamuzi ambao ulifanya nchi hiyo kukiuka sheria za kimataifa. Redio Sauti ya Waarabu ikisema kwa kuwa sasa jeshi la kimataifa lililokuwa linaikingia Israel limeondoka, hatutavumilia zaidi wala kulalamika Umoja wa Mataifa, ila jambo moja tutakalolifanya ni kupiga vita na kutokomeza siasa za Kizayuni. Naye waziri wa ulinzi wa Syria Hafiz Assad alisema majeshi yetu yako tayari kuifuta Israeli. Rais wa Marekani Johnson alilaani na kusema kitendo cha Misri ni kinyume cha sheria bahari iliyopitiwa mwaka wa 1958 ambapo Umoja wa Mataifa ulitambua haki ya Israeli kutumia mlango bahari wa Tiran kupitisha meli. Rais huyo wa Misri Gamal Abdel Nasser aliendelea na vitisho akiitaka Israel kuingia vitani, akidai kuwa hawatasikiliza shauri lolote la mashikilizano, kwani wao wako vitani na Israel tangu mwaka wa 1948. Aliongeza kwa kusema kuwa majeshi ya Misri, Jordani, Syria na Lebanon yametulia mipakani mwa Israel. Nyuma yao yapo majeshi ya Iraki, Algeria, Kuwait, Sudan, Saudi Arabia na ulimwengu wote wa Kiarabu. Alijigamba zaidi kwa kusema kuwa Tendo hili dunia yote inastaajabia na kujua kuwa Waarabu hapo wamejizatiti kwa vita. Rais wa Iraki Abdul Rahman Raif alisema uwepo wa taifa la Israel ni kosa ambalo ni lazima lirekebishwe. Huu ni wakati wa kufuta aibu ambayo tumekuwa nayo tangu mwaka wa 1948. Lengo letu ni kuifuta Israel kwenye ramani. Iraki ilipeleka majeshi yake Juni 4 kujiunga na Misri, Jordani, Syria. Majeshi ya Kiarabu yanakadiriwa askari zaidi ya 465,000, zaidi ya vifaru 2800 na ndege 800 vilizunguka Israeli. Kipindi hicho Israel ilikuwa kwenye hali ya tahadhari kwa wiki 3. Muda huo iliutumia kuingiza silaha kutoka mataifa ya Magharibi, Marekani, Ufaransa na Uingereza. Silaha zilishushwa katika mji wenye bandari wa Haifa. Israel kwa kuwafahamu adui zake walivyo, waliwafanyia kamchezo kahadaa. Kwanza kabisa ilifungua mpaka wake na Misri ili kuruhusu wapelelezi wa Misri kuingia na kutoka. Jambo la pili, operation ya kuhamisha silaha zilizowasili katika mji wa Haifa wakazipeleka Ghuba Gaba, eneo lenye pori na miamba wakati wa mchana, na kuzirudisha Haifa usiku na kuzihifadhi kwenye mahandaki. Jambo jingine liliwasaidia Israeli ni hadaa iliyofanywa Waarabu walipotangaza vita na kuitisha Israeli. Iliwaita makamanda wote waliokuwa likizo kurudi kazini na mawaziri waliokuwa ziarani kurudi mara moja, jambo lililofanywa na Misri pia. Usikose mwendelezo wa makala hii, historia ya Israeli toka mwaka wa 1948 na jeshi la IDF. Na hii ni HMG Africa, Back to Home Sweet Home Africa Movement.